Akizungumza wakati wa kufunga utoaji huduma ya kliniki ya macho iliyokuwa ikitolewa katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe kwa udhamini wa taasisi ya Mo Dewji Foundation, daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka hospitali ya rufaa ya Bombo mkoa wa Tanga Hussein Tayebji amesema tatizo la presha ya macho huwa halina dalili kwa mgonjwa.
Kama huna shida yote ya macho, pia ni muhimu sana uje kwa ajili ya uchunguzi tu. Shida zingine za macho haina dalili, kama presha ya macho haina dalili ikianza. Ukija na dalili ya hospitalini ndo utasema sasa hiyo shida ilikuwa ya zamani sana, kwa nini hujachekiwa?
Dk Salim Mohamed kutoka hospitali ya Kibaha amesema kwa wagonjwa wa mtoto wa jicho, sababu ya kwanza ni wananchi kutopatiwa huduma kwa wakati na nyingine ni umri mkubwa ambapo wahusika wanakosa nafasi kwenda hospitali kuchunguzwa, ukiachana na presha ya macho ambayo haina dalili za mapema.
Wagonjwa wengi waliopatikana maeneo haya ni wagonjwa wa magonjwa ya mtoto wa jicho pamoja na presha ya macho, ambapo idadi kubwa ya wagonjwa wa mtoto wa jicho wamepatikana kutokana na changamoto ya umri, lakini mbili, mtoto wa jicho anaweza kusababishwa kama mtu alipata shida ya kuumia, na wengine wachache ambao wanazaliwa na shida ya mtoto wa jicho tunaita congenital cataract kwa kitaalamu. Lakini pia namba kubwa ya wagonjwa wanapatikana kuwa na mtoto wa jicho kwa sababu ya kushindwa kupata matibabu ya kibingwa ya macho katika maeneo yao ya karibu.
Mratibu wa mradi kutoka shirika la Mo Dewji Foundation Amina Ramadhani amesema katika kliniki ya macho iliyofanyika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, Muheza na Korogwe mjini kwa nyakati tofauti, jumla ya wagonjwa 13,482 wamepatiwa huduma kwenye kambi za macho.
Mwamko naona kila mahala tunapoenda mwamko upo, kwa maana tunatoa matangazo na taarifa za kutosha. Kwa mfano kwenye wilaya hii ya Korogwe tumefika kila kijiji kwenye kata zote. Tumepita na gari ya matangazo kijiji kwa kijiji, kata kwa kata.
Mkazi wa kata ya Makuyuni wilayani Korogwe Amina Bakari ameishukuru taasisi ya Mo Dewji Foundation kwani tatizo lake lilikuwa haoni kabisa, ila kwa sasa anatarajia kupata nafuu.
Macho yote yalikuwa hayaoni, lakini nikatibiwa jicho la kwanza hospitali nyingine. Sasa hivi nilikuwa natafuta labda niende nikatibiwe hospitali nyingine, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeletewa hapa tiba hii. Kwa hiyo tunashukuru.
Mwanzo mimi nilikuwa naona mawingu mawingu tu, hata hapo ulipo nilikuwa sikuoni, lakini sasa namshukuru Mungu kwamba macho yamepata kuona. Mo Dewji Foundation mimi namshukuru sana kwa wema anaotutendea sisi wa Tanzania. Basi Mungu azidi kumbariki sana.
Mpaka sasa kambi 8 za kliniki ya macho zimefanywa na madaktari wa macho chini ya ufadhili wa Mo Dewji Foundation katika manispaa ya Singida Nachingwea, Kondoa, Masasi, Ifakara, Muheza, Korogwe mjini na vijijini, na kufanya wote waliopata huduma kufikia wagonjwa 34,488. Kutoka hapa katika viwanja vya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.